Harmonize bana jana alitangaza ujio wa EP yake, yani extended playlist, lakini pia ujio wa album mpya, vyote kwa pamoja kwamba vinaweza vikatoka muda wowote kuanzia sasa, yani kuanzia alipoandika ujumbe huo. Alisema muda wowote basi anaweza akaachia EP pamoja na album. Na hii inakuja kutukumbusha mwaka jana ambako alisema tayari amesha rekodi ile album mbili ziko ndani, ikatoka High School, ikawa inafuatia nyingine ambayo anasema ameifanya akiwa huko huko Marekani, na nyimbo nyingine nyingi zilifanyika akiwa huko. Kwa ni kwamba tayari ana benki ya kutosha, ana stock ya kutosha ya nyimbo ambazo anaweza katengeneza album nyingi kwa wakati mmoja. Sasa jana alitweet kwamba aliwajulisha mashabiki zake kwamba atakuja na album pamoja na EP, na huo ujumbe alioandika kipindi ambacho alikuwa anawashukuru fans wake ambao walijitokeza kwenda kumsupport, lakini pia waliompa nguvu zaidi kule Masasi. Sasa katika video ambayo alikuwa ameiweka kama nilivyokusomea jana, aliambatanisha na caption ambayo anasema thanks for stadium sold out last night, you are getting EP and album anytime from now, akimaanisha dhahiri kwamba asante kwa wale ambao wamemsaidia ama wameshiriki kujaza uwanja katika tamasha lake ama katika onyesho lake, na ni kitu ambacho yeye amejivunia kwa usiku ule. Lakini pia anasema wanaenda kupata EP pamoja na album muda wowote kuanzia sasa. Huu ni ujumbe ambao ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia ni habari njema kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide, Konde Gang FC kwa ujumla. Sasa baada ya tangazo hili ama baada ya ujumbe huu, kwenye comments za Harmonize mambo mengi sana yamemiminika kule chini, lakini kubwa ambalo nimeona nikusogezee jirani hapa na watu wamelizungumzia hasa Konde Gang FC ni juu ya kumwasa Harmonize katika hiyo album yake mpya. Baadhi ya vitu hawavitaki kabisa kuvisikia, hawapendi kabisa viwepo, kudisi mtu, kutukana mtu na mambo mengine kama za wakaza. Anasema yeye endelee kufanya mziki mzuri, hayo mengine awaachie wao.
Kubwa zaidi wanalolisisitiza wao wanasema Harmonize ambaye ndiye mwongoza njia basi, ama tuseme ndiye mbeba maono wa Konde Music Worldwide, ni kwamba yeye amemzoea kunyamaza na kutojibu disi za namna yoyote ile. Hivyo katika hii album pamoja na EP mpya ambayo inakuja, wanasema wao matarajio yao makubwa ni nyimbo, matarajio yao makubwa wao ni burudani, matarajio yao makubwa sana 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 ni kuona ama kusikia vionjo vipya, ni kuona ama kusikia kazi mpya zikitoka katika hiyo album yake, lakini yenye mziki mzuri ambao wao kwa asilimia kubwa wameuzoea. Zilitajwa na baadhi ya nyimbo hapa ambazo kwa namna moja ama nyingine walizitaja, ni nyingi sana za Harmonize. Kwa mfano kuna wimbo kama Dunia hapa, wengi wameupongeza sana kwamba ni ngoma ambazo of course zikitengenezwa zinaweza zikaishi kwenye album, lakini wakatoa mfanano tena wa wimbo mwingine hapa, nasema kama ile ngoma ambayo ilikuwa na Professor J Atakwisha, ni bonge moja la ngoma, lakini kuna Matatizo naona imewekwa hapa, lakini pia kuna nyingine nyingi nyingi hapa, kwa mfano kuna Uno, yes, nasema ni nyimbo ambayo ni burudani, haimdisi mtu yoyote na stuff kama hizo. Lakini pia na vitu vingine ambavyo unaimba, kwa mfano kama Jeshi ulijisifia, lakini hakuna mtu aliyemdisi. So anasema issue ya kupambana na wale wanaokusema vibaya tuachie sisi Konde Gang FC, tutalimaliza na tunalimudu. Wadau naona wameamua kuchafukwa vibaya mno, na hii inatokea kwa sababu kuna kipindi hizi sintofahamu za wasanii kurushiana maneno ya hapa na pale zinajitokeza, maumivu makubwa sana yanakuwa kwa mashabiki, kwa sababu inaweza ikajitokeza ama inaweza ikatokea kwa kipindi fulani unawapenda wasanii wawili ambao wote unawapenda katika level sawa, lakini kwa bahati mbaya sana wasanii wakawa hawaelewani, na mbaya zaidi, bora ingekuwa kutoelewana tu, hawarushiani maneno ama wanafanya kazi zao kimya kimya. Sasa inaenda mbali zaidi mpaka kufikia kiwango ama hatua ya kwanza kurushiana maneno. Sasa shabiki ambaye anapenda mziki wa watu wote hawa wawili ndiye anayekuwa katika wakati mgumu zaidi kuliko hata yule mtunzi ama kuliko hata msanii husika. Ndicho ambacho nadhani wanakipigia kelele sana pa Konde Gang FC kwamba wewe kama ni album njoo na album kabisa, kama ni EP njoo na EP, tunakuaminia kwenye tungo, tunakuaminia kwenye uwezo wa ushereheshaji, tunakuaminia kwenye uwezo wa kuzungumza na jamii, lakini si kwenye upande wa kutukana mtu, kujibizana na mtu, wala kuonyesha unaweza mbele ya mtu. We just cool.
and relax. Naamini kuna namna ambavyo mtu unaweza ukamsaidia ama ukafanya naye kazi alafu hata yeye mwenyewe asijihisi vibaya. So far so good. Hata kwenye video ambayo nilikuwekea jana ya kutangaza kwa Harmonize ujio wa album mpya pamoja na EP, ni mashabiki zake wengi sana ambao wameshuka kwenye comment wanatarajia album kali, lakini pia niliacha na swali kwamba je, unahisi album itakayokuja itakuwa ni kali kuliko album mbili zilizotoka? Maana Afro East kwangu mimi ni album yangu bora ya muda wote kwa Harmonize na Bongo Flava. Ni moja kati ya album nyingi nzuri na bora ambazo zimewahi kutoka katika kizazi chetu hiki cha Bongo Flava. Lakini vipi kwenye hii album mpya ambayo anatarajia kuja nayo, unahisi inaweza ikawa na nguvu kama zile zingine? Inaweza ikawa na mashiko kama zile zingine, na inaweza ikawa na hit songs nyingi kama zile zilizopita? Ni ujumbe ambao ni swali ambalo nililiacha ili wadau waweze kucomment pale chini, lakini guess what, the comments ambazo nimezipata nyingi zinasema ni muda wao wanasubiri tu album, lakini wengine wameshauri kwamba aanze na EP kwanza then album ifuate, au kitoke kimoja kati ya hivyo vyote, kwamba album isubiri mwaka wa mwisho, mwishoni mwa mwaka, lakini EP
itoke hata saizi. Sasa kuna mmoja anasema na ninavyokujua Harmonize na stock ya nyimbo ulizonazo ndani, unaweza ukatoa EP yenye nyimbo 10 alafu na album ikawa na nyimbo 20 vile vile, kwa ukatoa nyimbo 30 katika kipindi hiki kifupi kabisa. Lakini wengine wamesema Harmonize ni vema angetulia kwanza, aache asubiri mpaka mwisho wa mwaka, kama alivyofanya alivyotoa Afro East, alitulia, hakukurupuka, alijipanga vema kabisa, akaja na album. Lakini pia alivyokuja high school pia alijipa muda kidogo, ndo akaja akatengeneza album nyingine. Vivyo hivyo katika hii album nyingine anayokuja nayo ni vema ajipe muda ili aweze kuarrange mambo vizuri kabisa, asikurupuke wala kutumia nguvu ya wale ambao wanaizungumzia album yake ya nyuma kwamba haikufanya vizuri. Lakini kiuhalisia Harmonize, twende na fact tuseme, tumpe mtu maua yake akiwa hai. Kwenye utunzi na uandishi mwamba yuko vizuri, kwenye utengenezaji wa melody haina shaka, na kubwa zaidi katika kipindi hiki ambacho amesema saizi amekuwa relaxed, kwa hiyo hashughuliki na mambo ya bookings, hashughuliki na mambo ya sijui appointments, zote hizo unamalizana na manager wake, isipokuwa yeye ni studio, kuandika, kurecord na kulala. Mambo mengine yote unamcheki manager wake Official Kajala, ambaye ndiye amekabidhiwa mikoba hiyo na ndiye amekabidhiwa kazi hiyo. Hivyo kama unamhitaji Harmonize, anasema mpigie moja kwa moja, labda kama unahitaji kusmoke. Hicho ndo kitu ambacho ametoa option, japo I think was into fun way, lakini ndio ukweli ambao alishauzungumza na alishauweka wazi kabisa bwana Konde Boy Harmonize mwenyewe juu ya ukweli na uwazi kulingana na maisha ambayo yanaendea kwa sasa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni ruksa kwako, ni haki yako pia kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kutuambia ni album ya namna gani ambayo unaitarajia kutoka kwa Harmonize katika kipindi hiki ambacho wengi wetu tunategemea ama tunafurahia ama tunasubiri burudani kubwa kabisa kutoka kwa Konde Boy Jeshi mwenyewe. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.